Alasiri njema mtazamaji, ni tumaini letu kwamba umzima. Hujambo na karibu sana kwenye taarifa za mbiu ya KTN, tukuarifu na taarifa ambazo tunazifuatilia hivi sasa. Jina langu ni Zubeida Kananu. Rais William Ruto, wale wanaotilia shaka utendakazi wa serikali yake ya Kenya Kwanza hivi karibuni watapatwa na aibu na kupigwa na butwaa. Katika matamshi ambayo yalionekana kuwajibu viongozi wa kidini ambao wamekuwa wakimfokea, Rais alidokeza kuwa ameamua kuchagua njia ya kutolalamika bali kuwajibika na kujitolea kuhakikisha kuwa Kenya inasonga mbele kimaendeleo. Rais aliyasema haya katika ikulu ya Nairobi aliposhuhudia mawaziri wa baraza lake pamoja na makatibu wakitia saini kandarasi za utendakazi.
Next.
This country will not fail. This great nation that God has given us will succeed. The enemies of Kenya will be put to shame because we are going to succeed and we are going to take this country forward. I am persuaded and I am very clear and I am focused on making sure that together with all of us, working as leaders in the Republic of Kenya. Difficult, yes, but rather than lament about a not so working NHIF, an NHIF that has bills dating 10 years, 15 years, we've decided to correct that situation.
In the context of a very vibrant democracy that Kenya is, going forward, we have to work harder, faster, more efficiently if we have to keep pace with the very vibrant democracy that our country has become.
It is important that